Sana.
Christina Mwagala nilimwambia, sawa, ukiona jezi imeandikwa sanda, mimi nilizungumza kabla msimu hamjaanza, mnaongea mnacheka kwamba jezi imeandikwa sanda, hamjui maana yake. Kulu timu dhalika turmauti, kila timu itauonja umauti, habakishwi mtu.
Maana yake
Yanga tu ndo kazulumu zulumu kupitia yule nani, yule mpuzi ambaye mpaka sasa hivi kafungiwa kuendesha mpira. Umeelewa bwana? Lakini kulu timu dhalika turmauti, kila timu itauonja umauti wa Simba. Ndio maana jezi zetu msimu tumeandika nini hapa? Sogea sanda. Umeelewa? Maana yake kila timu lazima ivae, lazima izikwe. Hakuna mwanadamu ambaye avalishwi sanda. Even you were Muslim or Christian, you must wear a clothes which is called what? Sanda. Uingie kaburini bila sanda. Na kila mja, hata kama utavalishwa suti, siku ya kufufuo utaamka ukiwa umevalishwa sanda. Isa bin Mariam, ushawahi kumuona kavaa suruali? Anavaa nini? Sanda.
Christina mdomo umemponza.
Christina nilimwambia, Christina hajawahi kufanikiwa juu ya maneno yake yote anayoongea kuhusu Simba. Christina anafanikiwaga kwa Yanga. Alishaongeaga KMC na Yanga akashinda 3-1. Alifanikiwa na Tabora hii hapa akashinda 3-1. Lakini sio kwa Simba. Kwa Simba Christina Mwagala hajawahi kufanikiwa. Wakati huko KMC aliongea sana akapigwa chuma 4 Mwanza. Umeelewa? Akaja Tabora akaongea tukamtia chuma 3. Na hii kaongea tukamtia chuma ngapi? Nilimwambia unakufa zaidi ya goli ngapi? Zaidi ya goli 2. Kwa hiyo moja kwa moja Christina Mwagala dada yangu ashukuru Mungu leo. Kesho atazikoga shombo za wasemaji wa Simba.
Tabora ilipaswa kuongelewa ukubwa huu ambao umeonyesha leo.
Tabora ni mkubwa, lazima ongelewe kiukubwa kwa sababu Tabora amemjeruhi mtu mzima na akili zake. Kumfunga Yanga goli 3-1 mpaka kocha anafukuzwa sio swala mchezo, sio swala dogo. Anatoka Yanga anakuja Azam, yani wanapokezana. Umeelewa? Mtu na ndugu yake wote wawili, mmoja kala 3, mmoja kala 2. Jumla amefungwa goli 5. Sasa lazima umuongelee kwa ukubwa, ndio maana walikuwa wanajinasibu lakini wao hawajui kwamba wamecheza na timu ambayo King Kimaraga Kidevele Kiduku.
Umepanda hadi nafasi ya juu sasa, kileleni umerudi nafasi yako.
Nilikwambia ukimwona mtu anaongoza Simba hajacheza. Si hatuongeagi kama wao wanavyoongea. Yaani ukimwona mtu anaongoza ujue Simba ana kipolo. Lakini tukishacheza mechi yetu, tukitaje mechi, Simba anarudi pale pale kwenye top nini? Top level yake. Kwa hiyo juu baridi sasa hivi. Sasa hivi naenda kutafuta koti langu nilivae. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatushuki pale juu. Pointi hii moja ataitafuta mpaka siku tutakokutana naye tarehe 8 tunamgonga, zinakuwa jumla zinakuwa jumla.
Pointi moja itakuwa ya moto GB.
Pointi moja hii ni ya moto. Kwani nafasi ya kwenda robo finali amekosa kwa pointi ngapi?
Pointi moja.
Hey, na ubingwa atakosa kwa ajili ya pointi hiyo moja hii.
Wanasema refa alikuwa ni familia.
Leva familia. Goli 3 haya toa penalti zinabakia ngapi?
Wanasema hata magoli mawili namna alivyopatikana.
Hiyo watajua wao sasa. Wewe ushambua nini? Ushambua nini? Ushambua ubaya ubwela.
Maana yake
Yaani ubaya ubwela, whatever you do we going to do. Ndio maana neno ubaya ubwela. Yaani utakachofanya ndicho utakachofanya. Ukicheza mpira utacheza mpira, ukinunua marefa utanunua marefa. Yaani tunachoangalia sisi ni point 3. Sasa wewe goli 3, haya toa moja, haya toa 2, libakie moja. Umeelewa eh? Na yule ndo Ateba, waache kumzungumzia Ateba. Simba ni materialist team. We going to prove by action. Umeelewa eh? Sisi tuna prove kwa vitendo. Mpanzu ndo yule umemwona. Assist ya hatari ile. Sasa wewe kuna mwana Simba anaweza akamkumbuka Chama sasa hivi. Wewe una Mpanzu unamkumbuka Chama, una Jincha zao unamkumbuka Chama. Kwa sasa hivi top scorer, yani angalia, top team ni Simba, top scorer wa ligi ni Simba, mchezaji mwenye assist nyingi ni Simba, MVP ni Simba, golikipa mwenye clean sheet nyingi ni Simba, timu iliyofungwa magoli machache ni Simba, timu iliyofunga magoli mengi ni Simba. Kila zawadi zote ni Simba. Yaani ligi ikiisha leo zawadi zote tunabeba sisi.
Fadlu Davids bado hajakamilisha ramani yake ya klabu yake kwamba bado anajenga timu. GB 64 timu bado haijakamilika.
Lamani gani?
Kwa maneno yake bado anaendelea kujenga timu Fadlu Davids.
Ndio kwanza anasema 60%. Yaani timu imefika asilimia ngapi? 60. Umeelewa eh? Timu mpaka sasa hivi iko 60%. Kwa hiyo bado 40% zimebaki. Wewe unavyofikiria kitatokea nini huko mbele? Atakuja kufungwa mtu 10 uwanja wa Taifa.
Sawa, kwa namna ya mchezo ambavyo umeenda GB 64 Tabora United, pengine kwa namna performance yao ambavyo wameionyesha hii leo, pengine aliongelewa maneno mengi sana kwa namna ambavyo alicheza Tabora.
GB 64 ni kweli walistahili kupata chochote kitu ukiachana na maamuzi ya refari.
Tabora bado ni timu bora. Kumfunga Yanga, kumfunga Azam bado Tabora ni timu kubwa sana. Ila amekutana na nani? Wewe ukimlaumu Tabora, Tabora amecheza na nani? Tabora amecheza na timu namba 7, namba 6 barani Afrika. Umeelewa? Kacheza na timu namba 6 barani Afrika. Kwa hiyo Tabora usimlaumu, kufungwa goli 3 ni haki yake. Sasa kama kafungwa klabu Constantine hapo 2-2. Tabora nani? Umeelewa? Tabora nani asifunge?
Ni wakati sahihi wa Christina Mwagala kuiheshimu Simba sasa.
Anatakiwa iheshimu Simba. Simba sio timu ya kawaida. Simba sio timu ya kawaida.
Ukiangalia takwimu za Tabora United hajawahi kumfunga Simba bao lolote lile. Ndio ile intensity ambayo alikuwa anaizungumzia Ramovic kwamba ligi kuu soka Tanzania bara hakuna ushindani.
Yeye amezungumzia kutokana na timu yake haipati ushindani, sio Simba. Simba ushindani tunaupata. Wamejua milioni 100 wale. Intensity gani unayotaka? Sema uimara wa Simba. Yule amezungumzia yule bwana Saidi, yeye amezungumzia kwamba timu, kwa nini timu yako imefeli? Amesema timu yangu inafeli kwa sababu ligi yenu ina changamoto, timu yangu haipati ushindani. Yaani ina maana anaangalia the way Yanga wanavyopata nini? Matokeo. Ndio maana anasema timu haipati ushindani.
Maliza.
Tumemaliza?
Kuja kutekeleza.
Naomba kaka, nakuomba kaka, nakuomba, nakuomba, nakuomba Jibisnani, namuomba kaka huyo hapa, namuomba huyo huyo hapa kaka, nakuomba kaka, nakuomba, naomba nisamehe. Najua wewe blaza unajua mpira, nakuomba, nakuomba ya nakuomba, nakuomba.
Eh bana, GB 64 Uchebe alitoa ahadi kwa namna ambavyo aliahidi mtatekeleza kile alichokuwa amekiahidi kwa wanasimba.
Kwa sababu ameomba radhi. Unajua kwanza ndevu ni sunna. Sawa eh? Ndevu ni sunna. Mimi kama Muislamu siwezi nikaitoa sunna ambayo aloitunza mwenzangu. Huyu ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Kwa sababu ndevu ni sunna. Angesema kitu kingine labda niichome moto jezi yake ningeichoma. Lakini kwa sababu ndevu kutokana na hadithi zilizokuwa sahihi na timilifu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndevu ni sunna. Kwa hiyo mimi sitaweza kuivunja sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa hilo nimemsamehe. Na hata bwana mdogo wangu nilimuita tangu asubuhi. Sawa, nadhani niliwapigia simu, niliitisha press asubuhi hapa kumuonya kwa kile alichokiongea juu ya mama yake. Sasa hivi hapa tungekuwa tuko wapi? Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni watu wazima, tumeona mbali. Unajua mtu ukizaliwa 76 sio mchezo.
Sasa ni mdomo au ni nini kinachowapo?
Umeelewa? Ni shetani amempitia. Ni shetani kama jina lake. Ndio maana mimi siku zote huwa namwambiaga usijiite majina ya ajabu ajabu. Umeelewa? Mimi naitwa Abdul Mark.
Almaarufu GB 64.
GB 64 au teacher. Umeona kuna jina hapo lina utata utata hapo.
Yote yamenyoka.
GB 64 na kazi yake. Maana yake sasa hivi ukitaka historia ya Simba kuanzia ilipoanza 36 mpaka hapa ilipo, sishiki sehemu yoyote, ndio maana nikaitwa GB 64.
Sisi tunataka
Kwa kila jina lina maana yake. Abdul ni mja, Malki mshika funguo ya moto, na maana kukuruka siku ya mwisho, siku ya kiyama, mimi ndo nayekushika nafungua mlango na kutia motoni.
sasa sio ni jina, tafsiri ya jina.
Umeelewa?
Tuachane na hilo, turudi kwa Christina Mwagala sasa.
Turudi uwanjani.